Naitwa Mimah, binti mcharuko wake hapa mjini, lakini pia Mimah mie ni mwongeaji sana, yani ni kidogo tu ni tusi. Kuna muda huwa najiuliza sana matusi nayatoa wapi, maana huwa yanakuja pasipo na kutegemea, mdomo unaropoka tu. Sasa bwana, Mimah mie nimeajiriwa kwenye kampuni fulani hivi inajulikana kama Chris Company, na niko hapa kama sekretari. Kutokana na bidii na uchapakazi wangu, meneja aliniteua kuwa sekretari mkuu. Natokea nifike hapa kazini nina mwaka mmoja hivi, simjui mmiliki ya hii kampuni, zaidi tumekuwa tukisimamiwa na meneja. Basi bwana, siku moja niko zangu kazini kama kawaida, lakini mara alikuja sekretari mwenzangu msaidizi. Alikuja kwa kukimbia mno kiasi kwamba ilinipa wasiwasi. We naye bwana ka, hebu kimbia vizuri usije kutoa taya bure. Nikapewa kesi ya mauaji mie. Nilimwambia sekretari wangu, lakini pia ni shoga yangu mkubwa anaitwa Lola. Achana maneno mengi, twende kumpokea bosi. What? Bosi? Niliuliza kwa mshangao. Unashangaa nini? Twende. Lola alizungumza huku akinivuta. Basi mie nilikuwa namfuata mpaka tukafika nje na kujipanga mstari. E bwana nikiwa sielewi, mara kuna gari kali liliingia. Ilikuwa ni gari ile ya gharama, yani G-Wagon nyeusi, ikawa imetua pale. Nikiwa mmoja wa wafanyakazi ambao tulikuwa hatujui kinachoendelea, mara akashuka mwanaume mwensa mbalaa. Huyu mwanaume alikuwa mzuri, yani amepanda hewani. Kile kifua sasa, we unaweza ukalala hapa hapo hata siku tatu bila kula kwa sababu ya kifua chake. Basi bwana, nilikuwa najitahidi sana kumuona bosi wangu, maana alikuwa amefuatana na walinzi. Sasa bana, katika kumtazama vizuri ndo nikahisi kama namjua, yani kuna sehemu niliwahi kumuona. Nikiwa namtafakari, bahati nzuri amegeuka na kuniangalie. Nyie, nilishtuka na alimanusuru nikimbie. Mimah na Chris tulikuwa wapenzi, na sio wapenzi tu, bali tulikuwa tunaishi kama mke na mume katika chumba kimoja tu ambacho hata kodi yake nililipia mimi. Guys, sio rahisi, lakini mapenzi yetu yalikuwa mfano bora wa kuigwa. Na kipindi hicho Chris alikuwa chuo, ndio ipo mwaka wa pili, lakini pia kwa upande wangu mie nilikuwa mtu wa kazi sana. Yani mie naweza kusema kuwa nilikuwa namhudumia Chris kwa sababu ukiangalia maisha magumu toka alipompoteza baba yao, maisha yao yamegeuka miguu juu. Sio mimi kama mpenzi wake tuliamua kukaa pamoja na tuliweza kununua vyombo mle ndani na maisha yakasonga, tuliishi kama mke na mume. Baada ya kuishi sana bana, kuna muda ise wanawake tunachoka tu kuishi na wanaume. Ila mie kuna sababu ilinitokea ndio ikanifanya nianze kumuona Chris kama mtoto wangu. So kila siku nikawa namgombeza kitu kidogo, basi tunagombezana kiasi kwamba ikafika wakati tunagombana na kurudiana tena. Yaani si leo tunagombana ila kesho penzi linaibuka tena kati yetu. Kama kawaida maisha yalizidi kusonga mbele, lakini hatukuacha kugombana kabisa. Siku moja tuligombana, ilikuwa ni jioni hivi. Tuligombana, mie sikutaka kuendelea kukaa na Chris tena kwa sababu tu kuna vitu viliingiliana. Kwa upande wa Chris alichukulia kama kawaida, lakini mambo yalikuwa serious kabisa. Kwa hiyo Chris akachukia na kuanza kukatakata vitu na mashine ya umeme. Kisa tu vile vitu tumechangia pesa pamoja na kununua. Kwa mfano godoro alitenganisha katikati, na ili nifanya nichukie sana. Yaani unakatakata godoro na mie nitabeba nini? Nilimuuliza kwa ukali. Mie hayo siyajui. Umesema tuachane, sasa lazima kila mtu achukue vitu vyake alivyonunua. Unaona kama hili sofa, we chukua kichwa, mie miguu basi. Okay sawa, unaona huo mkanda uliovaa nimekununulia mimi na utaka. Shika mkanda wako. Afu na mimi hiyo blouse uliyovaa hapo juu na iomba, fanya haraka. Na vitu nilivyokununulia navyo unipe. Unadhani siwezi kukupa? Naweza vizuri sana. Nilizungumza kwa hasira na kuvua shati pale pale, nikaivua blouse ambayo alikuwa anaitaka na kumrushia. Kuanzia leo tusijuane, nilimwambia bwana, huku nikijirekebisha vizuri. Kumbe Chris alikuwa ananiangalia nyonyo zangu na vile nilikuwa chocho saa 6 nyie. Huyu kaka alibaki akinitazama kwa mtamanio tu. Unaniangalia nini? Hebu nipishe huko, nilisema na kupita. Lakini bwana, ile napiga bicho kwa mwamba kifua chake, kifua ambacho nilikuwa nimekizoea kulala kwa juu, so kikaniacha hivyo. Lo, iliniuma, ile sikuwa na jinsi bana. Tuliendelea kuangaliana kwa matamanio makubwa, kila mtu akimtamani mwenzake. Tulibaki tunatazamana tu pasipo kuzungumza neno. Unaonaje tukafanya na kuagana mazima kabisa, maana ni adimu sana baada ya mimi kuachana na wewe. Hutapata tena vipapatio vyangu, lakini pia utamu nilionao hautapata kwa mtu mwingine zaidi yangu. Niliongea.
Hapo umeongea pointi. Sasa subiri nikuonyeshe show, alisema Chris bwana, na kuja mpaka nilipokuwa akauvamia mdomo wangu. Kwa kuwa tumeaidiana sikubisha, nami nikampa ushirikiano. Oya, Chris alinipania hatari. Aliichapa mpaka nikawa naona naelekea kuniua sasa. Baada ya show nzito, kila mtu usingizi ulimpitia. Asubuhi sana niliondoka pasipo Chris kuniona, na nililazimika kwenda umbali mno na Chris. Sasa ndo mwaka mmoja umepita, nikashangaa kukutana na Chris hapa na amekuja kama bosi wangu. Nyie, nilihisi chupi nataka kudondoka Nikabana mapaja ili kuizuia isianguke. Vipi, mbona hivyo? Lola niliuliza baada ya kuona nikiwa nimeishiwa nguvu ghafla. Ah, niko sawa kabisa. Sawa, umeona bosi mwenyewe. Walai Mungu fundi bana. Yaani likaka limepanda hewani. Da, hivi ndo vitu vyangu sasa. Oya, kama umeshindwa kuongea na mimi vitu serious, naomba tu niondoke. Nilisema pasi na kusubiri neno lolote, niliondoka zangu. Huku kwa namna moja nikiwaza namna ambavyo kazi yangu inaanza kuota nyasi. Basi bwana, nimefika zangu ofisini kwangu, hata sijakaa na kuja kuitwa na nikaambiwa kuwa bosi ananihitaji. Mimi mtu mwingine bwana. Ah. Nililalamika huku nikitembea kuelekea ofisi ya bosi. Nimefika nikagonga mlango, nikapokelewa na sauti nzito ya bezi, kitu kimekaa kama spika vile. Bosi, nimeitikia wito. Oh, karibu uketi hapo, mfanyakazi wangu, alisema huku akinyanyuka kwenye kiti na kuja mpaka nilipokuwa. Bosi, vipi kwani? Nilimuuliza baada ya kuona ananisogelea sana mpaka nikawa nimefika mwisho ya ukuta, tukawa zero distance. Hivi ulikuwa na nia gani ya kuniacha nikiwa tajiri mkubwa? Unaona sasa hivi nilivyo? Sorry bosi, unaongea kuhusu nini? Nilijizima data bwana. Mima, hivi huoni hata aibu kuniona mie nipo kama bosi wako ili hali uliacha nikiwa maskini? Sijui nyie wanawake mna shida gani tu. Huenda sasa hivi ungekuwa mama mjengo, ila umechezea bahati. Ninaweza kwenda? Kwani nimekuruhusu? Nyie huyu Chris ananitakia nini? Maana alijikuta tu akinipiga kisi pasipo kutarajia kabisa. Na muda huo huo mlango ulifunguliwa, akaingia Lola na kukuta tukiwa kwenye ile hali. Nilimsukuma Chris na kutoka mle ofisini huku nikiwa nimechukia sana. Mlangoni nilipishana na Lola akiwa ananitazama jicho la siamini vile. Huyu Chris naona anataka kunizoea sasa. Nililalamika pale nilipofika kwenye ofisi yangu. Bana, uwepo wa Chris pale kazini ulinikosesha raha kabisa. Upande wa Chris, baada ya mimi kuondoka, alitabasamu na kusogea akakaa kwenye kiti chake na kutoa simu yake akaiangalia picha yangu huku anatabasamu. Mima, lazima ulipie hili, lazima. Haiwezekani uniache nikiwa sina kitu Mima. Nitahakikisha unaiona kazi yangu, alizungumza Chris, kisha akaendelea kunywa kahawa. Majira ya mchana nilikuwa zangu ofisini nikiendelea na kazi. Punde bwana akaingia Lola na alikuja kuombea, hakuna kingine. We Mima, nilichokiona ni kweli au macho yangu yana matege? Lola aliniuliza pale tu alipofika. Nilimtazama kwa muda kisha nikamuuliza, hiki ndio kilichokuleta? Ah, sio hivyo, lakini nilikuwa nataka kujua umefanyaje fanyaje mpaka bosi akatokea kuvutiwa na wewe, ili walau na mimi nipendeke. Lola, kama hiki ndio kilichokuleta, naomba utoke ofisini kwangu sasa hivi. Lakini nini? Badala ya kuzungumza vitu vya maana kuhusiana na kazi, unakuja kuniuliza habari za wanaume hapa. Au labda unaniona mie malaya sana, si ndio maana unakuja kuniuliza eh? Nye, nilikuwa nimepaniki. Lola baada ya kuona nimechukia sana, alijiongeza na kutoka, huku akiniacha mie nikiongea kama redio. Hii ni kwamba iliniuma sana kuona Chris akiwa hapa kama bosi wangu. Sijui watu wapoje, hawataki kuona wenzao wakiwa na amani, wao wanafika tu na kuvuruga amani kabisa. Ah, nilikuwa nafanya kazi huku natukana ovyo ovyo. Upande wa ofisi wa Chris alikuwa amekaa huku akiniangalia kupitia CCTV kamera na kuniona namna ambavyo natukana ovyo ovyo. Mima, bado sijakuona unateseka. Yaani hapo bado nakwambia haiwezekani. Unajua kabisa nilikuwa chuoni sifanyi kazi yoyote, lakini unapika na uniachii chakula. Unakula chote na unibakizii hata punje. Alafu eti nifanye kazi baada ya kutoka chuo ndo nipeleke pale nyumbani hela ili uweze kupika chakula. Wakati najitahidi hicho chakula kidogo ambacho napata nikuletee, lakini hujali kabisa kuhusu mimi sababu sikuwa na pesa, si ndio? Sasa subiri nitakuonyesha. Chris alizungumza peke yake huku akizunguka zunguka kwenye kiti chake. Basi bwana, muda ulienda. Ulipofika muda wa kupata lunch, sikuweza kutoka kabisa ili kuepusha usumbufu kutoka kwa Chris. Na sikutaka kabisa kumuona, nilikuwa najisikia vibaya.
Basi bwana, niliendelea na kazi zangu. Baada ya muda kidogo, mlango wa ofisi yangu uligongwa. Niliruhusu aingie. Alikuwa ni mlinzi wa Chris, alikuja kuniita akisema kuwa bosi wake ananiita. Niliishia kusonya tu, yule kaka katoka zake. Ah, hivi Chris, hutaki kuniona nikiwa nimetulia, si ndio? Nililalamika, utazani Chris alikuwa mbele yangu. Basi nikajitengeneza vizuri kisha nikatoka zangu na kuelekea ofisini kwa bosi wenu aka Mr. X. Ana imani uko poa huko utokako. Nimekuita hapa kwa sababu moja tu, ni kuhusu kufanya kazi nyingine ya nyumbani kwangu. Kwa kuwa mimi huwa sipati muda wa kufua, utakuwa ukinifuria soksi zangu, nitakuwa nazibeba na nitazileta hapa kazini, na pia kile choo changu utakuwa nakisafisha kwa kupiga deki, hakikisha kinang'aa. Sikia Chris, usinitishe kwa chochote, sababu umekuwa bosi, ukazani labda nitakuogopa au kukunyenyekea. Tena ukizingatia naweza nikakuvujisha siri zako zote. Siri? Siri gani? Ukumbuke ulivyokuwa unaishia njiani? Ukumbuke ulivyokuwa unashindwa kuweza kufika kileleni? Nilimuuliza kwa hasira. Wewe unasemaje wewe? Mimi ni bosi wako ujue. Ungekuwa bosi ungeongea na mimi kistaarabu kuliko kunipa kazi ambazo hazistahili mimi kufanya. Kwa hiyo mbona unanitukana? Nimekutukana wapi? Wakati wewe ulikuwa mvivu, unaishia njiani pale tulipoenda kufanya mazoezi. Na kuambia siku nyingine kwamba afya yako lazima uweze kuiboresha. Tufanye mazoezi ya kupanda vilima kule Kinyerezi, unashindwa kuweza kufika kileleni kule juu. Ila we Mimah, naona unanitafuta. Ni kweli huwezi kubisha namna hiyo. Ingekusaidia mpaka sasa hivi. Cheki ulivyokonda. Japo una hela, sijui unakunywa uji. Ah, sawa. Naona umeweza kunitukana kwa matusi ya mikopo ya haya ya 200. Wewe ulisikia wapi? Sikia Chris, mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Nilichukia sana, maana huyu Chris sasa alikuwa anavuka mipaka. Nimekuja kistaarabu ila ananilazimisha kufanya niongee maneno mengi ambayo sijapanga kuyaongea. Basi msikilizaji, nilichofanya ni kumwambia tuache kazi, kisha nikatulia. Nikaona kama Chris ameshtuka vile na kuanza kujifikiria fikiria. Mimah, huwezi kuacha hii kazi. Umesaini mkataba na utafanya miaka 3. Sasa hivi hapo naona mkataba wako unasoma umefanya kazi miezi 6 tu. Kwa hiyo ngoja nikupigie mahesabu. Chris alizungumza huku akichukua kalkuleta na kuanza kupiga mahesabu, kisha akanigeukia mimi. Pesa ambayo unatakiwa kuweza kuilipa pale utakapovunja mkataba, kwa kuwa unataka kuacha kazi, unatakiwa kulipa milioni 3, na sio ya Tanzania bali ni ya Kenya. Naona huyu sasa anataka kuniletea mambo meusi. Nilichofanya ni kutoka mle ofisini na kuelekea kwenye ofisi yangu. Nikiwa koridoni na karibia kuifikia ofisi yangu, nikakutana na shoga yangu Lola. Mimah, hivi wewe na bosi mnajuana? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Lola. Kwanza nikasimama na kumwangalia huyu bidada namna alivyokaa kimbea mbea. Lola, hivi una kazi ya kufanya labda? Maana nakuona kila muda umekazania bosi bosi. Huyo bosi atakusaidia nini hata kama ukijua tunajuana? Ah, Mimah, nauliza tu shoga yangu, lakini sina haja ya kufanya uchukie. Sikia Lola, njia hii hapa nyeupe. Nenda kamuuliza huyo bosi wako na atakupa majibu zaidi. Uwe na mchana mwema. Nilizungumza pasi na kusubiri kitu chochote, nikaondoka zangu nikimwacha Lola ananitazama. Yeye anitazamage tu, maana nimevurugwa huko nikotoka. Zilipita kama siku 2 hivi, huku nikijitahidi sana kumchenga Chris, mwanaume ambaye amekuwa kama mkosi kwenye maisha yangu. Nimejikuta tu nimekuwa mtu wa kujificha ficha, niwapo kazini. Hii yote ni kwa sababu ya Chris. Basi bwana, ni siku ya 3 asubuhi nimefika zangu kazini na kufungua ofisi yangu nikaingia. Nilishangaa bwana kumuona Chris akiwa mle ofisini. Na kilichonishangaza alikuwa amekalia meza yangu kana kwamba alikuwa akinisubiri. Na mie nilivyogaidi sasa nikampita kama simuoni. Kwa hiyo unioni kama nipo hapa? Kwa kuwa sikuwa nataka kuzungumza naye, nikaamua kukaa kimya. Ila we Mimah, nilishakwambia kabisa kuwa hicho kiburi chako kitakufanya ukose mume. Oho, hapo sasa nilishindwa kuvumilia nikamjibu, hata wewe utanioa tu. Eti nikuoe? Yaani mimi nikuoe wewe? Hiyo ilikuwa zamani Mimah, na kipindi hicho naweza kusema nilikuwa kama mjinga tu ndio nikakupenda wewe. Ila sasa hivi mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Maana mie ni tajiri, alafu wewe ni maskini. Sina haja ya kuwa na wewe Mimah. Nikwambie tu nina mwanamke wangu ambaye nampenda sana. Suni utamuona. Kwa umekuja kumlingishia nani hapa? Kama una mpenzi au sijui mke, eh? Nikwambie tu mie sikupendi na nilishakufuta toka zamani.
Usijidanganye kuwa bado nakupenda. Yaani mimi naweza kusema wewe nakuona tu kama kinyesi. Yaani nakuchukia wewe mwanaume, sema hujui tu. Nilizungumza kwa hasira lakini pia na wivu. Ila ukweli huyu kaka bado nampenda, yani nampenda mno. Sema tu kuna vitu vilitokea huko nyuma, mtajua tu. Oh, sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani ambaye ataumia, alisema Chris. Hata sikuzingatia maneno yake. Nilianza kufanya kazi, yeye aliondoka zake. Kitendo cha Chris kuondoka, nilianguka kilio na machozi yalinitoka kama mvua. Roho iliniuma sana kusikia kuwa sina hadhi ya kuwa na Chris, na maneno ambayo alinitamkia yaliniuma sana. Ilibidi nifute machozi na kuendelea na kazi zangu. Basi msikilizaji, siku hiyo nilikuwa mnyonge sana. Kisa tu nimeambiwa Chris kuwa sina hadhi ya kuwa na yeye, na kingine yuko na mwanaume, so niliumia na kuwa mnyonge kupita kiasi. Muda ulienda, hatimaye muda wa kwenda nyumbani ulifika. Kwa kuwa nilikuwa na usafiri wangu, sikutaka kusubiri chochote, niliongoza njia na kuingia kwenye gari langu. Najua mnashangaa jamani, ili gari sio langu, bali nimeazima kwa shoga yangu ambaye tunakubaliana sana, so amenipa nitumie kwa muda tu kwa sababu nilikuwa nachelewa sana kupata usafiri. Basi bwana, niliondoka na kuelekea nyumbani. Huko kwa mbali nikisikiliza wimbo wangu pendwa, nikiwa bize naendesha, nikafika sehemu ya taa za barabarani na ziliweza kuzuia magari ya upande wa kushoto yasimame na watu wavuke. Kwa kuwa mimi nilikuwa mbele, nilisimamisha gari yangu na yale magari yaliyokuwa nyuma yangu yalisimama, lakini kumbe kuna gari ilikuwa nyuma yangu, yani ya pili kutoka kwangu. Na ile gari lilikuwa gari la ex wangu, ila mimi sikujua. Huko kwenye gari sasa, Chris baada ya kuona gari yangu akauliza msaidizi wake, ile gari ni ya gari ya nani? Gari ipi? Uelewi nini? Na kuuliza hiyo gari ambayo ipo mbele yetu ni ya mfanyakazi wangu? Yapo, ni gari ya Mimah. Oh, basi fanya hivi, igonge. Nini bosi? Kwa nini nigonge? Wewe fanya nilivyokuambia. Ah bosi, kwa kweli siwezi, naogopa. Maana namjua Mimah ni mtata sana. Hapo akijua kuwa ni mimi, lazima nitukane na kunijazia nzi. Alijitetea msaidizi wake. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Ndiyo, tena yule niliyekamilika ambaye kitandani natoa dozi haswa. Sasa kama umekamilika, si ugonge. Kinachokugopesha nini hapo? Lakini bosi, nimesema igonge. Msaidizi hakutaka maneno mengi. Kweli alikanyaga mafuta na kwa mwendo mkali akaja na kuigonga gari yangu huku kwa nyuma, kiasi kwamba kidogo nitoe meno ya mbele. Huu ni upuuzi kabisa. Yaani mtu anaona niko kwenye taa za barabarani, yeye anakuja tu kugonga gari yangu. Na gari lenyewe nimeazima, nitamwambia nini mamu? Nilalamika huku nikifungua mkanda na kushuka kwenye gari, kisha nikazunguka nyuma na kuangalia kama gari ipo salama. Kweli ilikuwa salama. Hapo sasa niligeukia ile gari ambalo liligonga gari yangu. Haraka fungua, tena jitokeze kabla sijaita mizimu ya babangu iko uliko. Niliongea kwa ukali. Yule dereva akashuka na kuja mpaka nilipo, lakini nilishangaa ni msaidizi wa bosi wangu, yani ex wangu mimi. Kwa hiyo huyo bosi wako ndo kakutuma uje ugonge gari langu, sio? Nilimuuliza huku nikimsogelea kumkuja shati lake, lakini muda huo huo akashuka Chris. Nilipomuona hasira zikazidi kiwango. Hivi bosi, unanitafutia nini wewe? Sina ninachokitafuta, ila napenda kukuona ukiwa unaumia kila siku. Chris, naomba uniache na narudia tena, kaa mbali na mimi sawa? Na naomba tuheshimiane. Unaongea na mimi kwa staili hiyo? Sasa subiri nikuonyeshe, alisema Chris, kisha kaingia kwenye gari lake na kukaa usukani, kisha akaamuru msaidizi wake aitoe hapo mbele gari aweze kuligonga, lakini nilikataa. Mwanaume ni mwanaume tu jamani. Nilibebwa kama katoto na kuwekwa huko pembeni. Kisha Chris aliligonga gari langu kiasi kwamba huku nyuma liliharibika kabisa. Buti langu ndo halikuwa litamaniki kabisa. Hivi Chris anajikuta yeye nani? Why anafanya vitu kwa kunikomoa? Hata kama nilimwacha, lakini sikumwacha kwa sababu hakuwa na pesa. Nilijiwazia kimoyomoyo huku nikitamani kulia kabisa. Mkumbuke kuwa gari sio yangu na sina pesa ya kulipia marekebisho ya gari. Nilibaki tu nikiitazama ile gari huku kwa mbali machozi yakianza kunilengalenga. Chris alishuka kwenye gari na kuja kusimama mbele yangu. Nilikuwa natamani hata kumtandika kibao, ila nikatulia tu. Chris alinitazama kwa dharau kisha akazungumza, panda kwenye gari yangu nikupeleke nyumbani. Nilimtazama tu kisha nikasonya na kumwambia, siwezi kupanda kwenye gari lako, usiniletee utani wako hapa. Sitaki utani na wanaume ambao hawana ndevu, sawa? So tuheshimiane tafadhali. Sikutaka kusubiri kitu chochote, nikaingia kwenye gari langu na kuondoka kwa mwendo wa kasi. Yes, nilikuwa nimechafukwa, acheni kabisa.
Njia nzima nilikuwa nikiwaza namna ambavyo nitatoa wapi pesa ya kutengeneza gari ya watu. Nilikuwa nawaza mpaka kichwa kinaniuma kabisa. Basi bwana, hiyo siku ikapita na siku nyingine ikashika nafasi. Kama kawaida nikajiandaa na kuelekea zangu kazini. Upande wa Chris na msaidizi wake walikuwa wamekaa ofisini wakizungumza kuhusu kazi, lakini ghafla walibadilisha mada na kuanza kuniongelea mimi. Hivi Chris, yule binti ni nani yako? Mbona unapenda kumzongazonga sana binti wa watu? Na huku ni kapore sana hivi. Umeanza sasa kuongea habari za wanawake mbele yangu. Sijui hii tabia utaacha lini. Chris alizungumza huku akinywa kahawa yake taratibu. Unaumia eh? Yule ni ex wako? Kwa sababu mimi na wewe tumekuwa pamoja kwa muda mrefu na tumesoma pamoja, na mimi kama msaidizi wako najua kuwa yule binti unampenda. Hebu nitolee ngonjera zako hapa. Kila siku nakwambia kuwa simpendi huyo binti, lakini naona kama unanilazimisha nimpende. Kwani wewe unaongelea binti gani? Msaidizi wa Chris alimuuliza bosi wake. Kwa hiyo tunataniana sio? Wewe ni msaidizi wangu ujue. Sawa, lakini najua unampenda yule binti wa kuitwa Mima. Kwa hiyo unampenda au umpendi? Na wewe bwana, hebu kwenda huko. Kila siku ni Mima tu. Kwani huoni wanawake wengine? Sawa, ngoja nikae kimya. Lakini mimi naona umpigie simu muulize kuhusu kazi ambayo ulimpa. Basi Chris alichukua simu na kumpa. Upande wangu nilikuwa napitia kazi ambazo amenipa Chris. Simu ya kazini ikaita, ni cheki ni boss. Hakuna anachonitia cha maana zaidi ya kuniambia hizo ngojera zake. Nilizungumza huku nikiipuzia simu ya bosi wangu. Simu iliita mpaka ikakata, ikaita tena ikakata. Ni cheki tu. Akapiga kama mara sita hivi, ile ya mwisho ndo nikapokea. Njoo ofisini kwangu. Chris alizungumza pale nilipopokea simu, kisha akakata. Msichewe. Nilishia kusema hivyo, kisha nikajiweka sawa na kwenda huko ofisini kwa bosi. Nimeingia nikamkuta na msaidizi wake. Hawa watu nimejikuta nawachukia wote. Sio Chris wala Mayunga. Yaani msaidizi wa Chris, yani wote nawachukia kwa sababu ya matendo yao ya kipumbavu. Kwa hiyo wakati wote huo napiga simu kuziona au sikusikia? Kwamba mpaka sasa usikii? Namaanisha kwamba nilikuwa naongea na simu na mtu mwingine. Unaona sasa? Yaani badala ya kuwa busy na kazi, wewe unaanza kuongea na wanaume zako kwenye simu. Yaani wanawake shida tupu. Bosi, hayo mimi sijui. Niambie ulichonitia basi. Chris alisha kunitazama tu. Kuna namna nilimuona akiona wivu. Yaani nimeongea kuhusu kuongea na simu, yeye anaumia. Nikajua ni mimi mwenyewe na sasa Chris ananionea wivu. Sasa sikiliza kwa makini. Narudia tena nisikilize. Inabidi uweze kuhakikisha kwamba unaniletea kahawa kila siku asubuhi na sio mpaka nikupigie simu. Halafu hizo kahawa zenyewe ulizoleta sijui kama ni za moto. Alizungumza Chris, nikamtazama tu na kujiwazia kimoyomoyo. Yaani huyu mwanaume ananichukulia kama nani eh? Yeye ananisumbua halafu ananiharibia gari langu. Subiri nitamuonyesha. Na kuona una machungu sana na gari lako. Gari lenyewe inasemekana kuwa umeazima. Lakini nikutoe wasiwasi ni kwamba nimekabidhi gari yako jipya na ili gari bei yake ni kubwa sana. So hizo hapa funguo. Chris alizungumza huku akinipa funguo za gari. Nilimwangalia huyu mwanaume pasipo kupepesa macho, kisha kwa hasira nikasema, staki, na nakwambia nimesema staki. Yaani umeniharibia gari yangu, kwa hiyo tusijuane. Wewe ni bosi wangu na mimi ni mfanyakazi. So kaa mbali na mimi. Nilizungumza hayo pasipo na kusubiri neno lolote kutoka kwa Chris. Nikafungua mlango na kutoka nje. Nikamwacha Chris pamoja na Mayunga wakinishangaa. Huyu ex wangu nimfanyie nini ili aweze kunyooka? Chris alijiuliza kimoyomoyo huku akiniangalia namna ninavyoondoka. Na mie sasa nilivyokuwa na sifa, nikahakikisha nachezesha msambwanda huko nyuma tena kwa makusudi kabisa. Basi bwana, siku hiyo nayo hatimaye jioni ilifika, nikafungasha vilogo vyangu nilikuja navyo ikiwemo ni makalio lakini pia na sura yangu, kisha huyo nikaondoka zangu. Nikiwa zangu njiani nikapigiwa simu na kaka yangu kuwa tuonane. Basi nikashuka na kuchukua gari jingine ambalo linaelekea Mlimani City. Nikapanda na safari kaanza. Upande wa Chris, kumbe bana alikuwa ananifuatia yeye na msaidizi wake ambaye amekuwa akimuendesha kwa muda mrefu sana. So wakati mimi anashuka kwenye gari na kuchukua gari nyingine, kumbe waliniona. Kwa hiyo wakaanza kunifuatilia nyuma nyuma pasi na mimi kujua. Anaonekana kuwa happy sana.
Wenda anaenda kukutana na mwanaume wake. Chris alikuwa akijiwazia huku gari inatembea. Oya Mayunga, hebu endesha haraka. Hakikisha hilo gari halitupotei kabisa. Nataka kujua kama huyu mtu ana mwanaume. Sawa boss. Basi Mayunga watu akakanyaga mafuta kana kwamba yupo kwenye mashindano. Basi mie nilikuwa zangu naongea na simu na shoga yangu. Yaani shoga acha tu. Yaliyotokea ni Mungu ndo anayejua. Nilikuwa nikimpa umbea shoga yangu. Na mie kwenye umbea naomba mnisahau kabisa kwa sababu mie mdomo wangu hauna breki. Ndo hivyo shoga, sema sikukwambia kutokana na ubizi nilionao, ila nitakwambia nikirudi. Maana hapa bro kaniita, so nipo njiani naelekea kuonana naye. Okay bebe. Basi bwana mimi nikakata simu na kutulia huku nikiperuzi peruzi mtandaoni. Lakini bwana kuna message ikaingia kwenye simu yangu upande wa WhatsApp, ikabidi niende nikaangalie. Nikakuta bro amenitumia location sehemu nilipo, nikamshukuru bwana. Ile nataka kutoka tu nikaona Chris ameposti kitu fulani hivi kwenye status yake. Chapo nikafungua, nikakuta amepiga picha na mwanamke mrembo na wanaonekana wapo kwenye mahaba mazito. Na kusema ukweli yule mwanamke alikuwa mrembo kunishinda hata mimi. Kwa hasira bwana nikazima simu. Sio kama nilizima, no, ilikuwa on. Ila nilizima tu kwa kutulia zangu, huku moyo ukifuta kwa hasira kali, lakini pia na wivu. Chris, wewe unajifanya unajua kuniumiza ili niumie. Sasa basi wewe ni zamu yako kuumia. Haki ya mama, nipo hapa. Chris utaumia zaidi yangu. Niliongea kimoyomoyo na kufumba macho. Nikakumbuka mapenzi yangu na Chris huko nyuma, namna alivyokuwa. Tulikuwa watu tunaopendana sana. Sikujali umaskini aliyokuwa nao Chris, nilimpenda hivyo hivyo na mapungufu yake. Japokuwa mimi sikuwa na pesa kivile, lakini nilijitahidi sana kuhakikisha kuwa Chris anasoma. Mahusiano yetu yalikuwa mfano bora wa kuigwa. Atake nini Chris nilimpa. Mnaweza kuniita mjinga, lakini ukweli mie nilioza na kufia hapo. Yaani uniambie kitu kuhusu Chris wangu, na kama nikikusikia unasema vibaya, basi unaoga mvua ya matusi. Naweza hata kukumwagia maji machafu kwa sababu tu ya huyu mwanaume. Imagine mpaka wazazi wangu walipokuwa wakinipa ushauri kuhusu mahusiano yangu na Chris, nilikuwa mkali kama mbogo. Kwa kuwa niliamua mwenyewe. Wazazi wangu waliamua kuniacha hivyo hivyo, wakisubiri nifunzwe na ulimwengu. Basi maisha yaliendelea bwana. Kwa muda huo Chris wangu alikuwa bonge la HB. Yani hata sasa hivi Chris bado ni handsome tu, ila kipindi kile naweza kusema alikuwa handsome kuliko sasa hivi. Sijui kwa vile nilikuwa nampenda au vipi. Basi maisha yaliendelea, tulikuwa tunaishi vizuri bila kusikiliza maneno ya kashfa kutoka kwa majirani na hata mashoga zangu. Mwaka wa kwanza ukapita, nikabeba mimba ya Chris. Ilikuwa furaha kubwa kwa upande wangu, ila upande wa Chris yeye alionekana kuwa tofauti kabisa kuliko mimi, jambo ambalo lilinipa wasiwasi kidogo. Ikabidi niongee naye kutaka kujua nini kinamsibu. Shida nini baba kija wangu? Nilimuuliza huku nikimdekea, si mnajua tena wajawazito bana. Niko sawa mama, wewe pumzika. Nakujua sana Chris kuliko tunavyojijua wewe. Niambie tu, labda ujauzito ndo nakunyima la, niambie. Ah, wala. Ila shida ni mama. He, mama amefanya nini? Ah, mama anasema hataki kuniona kuwa na wewe. Kingine ameniambia kuwa nikae mbali na wewe. Ndio maana nimekuwa mnyonge sana. Moyo wangu ulifanya paa. Hivi mnajua maumivu niliyoyasikia hapo? Yaani mtu nampenda, inafika tu mpaka nimejirahisia kwake na kuamua kumbebea mjauzito. Alafu kirahisi tu anasema eti mama yake hataki aendelee kuwa na mimi. Hivi kama ni wewe unafanyaje? Nijibu, sitaki ukae kimya. Nijibu nakwambia. Nilijikuta tu machozi yanatoka. Pale pale nikahisi vitu vya baridi vikitoka kwenye uchi wangu. Mwanzo nilipuuzia, ila kadri nilivyoendelea kuumia ndivyo yale maji yaliendelea kutoka. Ikabidi niingize mkono kwenye chupi kuona nini ambacho kinamwagika kiasi hicho. La haula, sikuamini, ilikuwa ni damu. Nikiwa sielewi elewi, nikaanza kuhisi tumbo linakatakata hapa hapo chini ya kitovu, na kiuno kilikuwa kinauma sana, yani kama vile kwenye kiuno nilikandamizwa na kitu kizito. Mimah, umefanya nini? Chris alishtuka baada ya kuona damu zikichuruzika. Haraka haraka aliita Uber na kunipakiza kwenye gari tayari kwa safari ya kunipeleka hospitali. Ukweli kama Mungu alipanga, hakuna ambacho kinaweza kuzuia mipango yake. Maana nilijikuta tu nikipoteza ujauzito wangu pale pale. Na kibaya zaidi ulikuwa miezi miwili. Nyie nilikuwa nalia tu, Chris alikuwa ananibembeleza, ila wapi mie nalia, huku lawama nikimtupia yeye.
Yaani ilikuwa mpaka najilaumu kutaka kujua ambavyo havitakiwa kabisa. So maisha yangu yaligeuka miguu juu, maana sikuwa na uwezo tena kufanya kazi. Ukiangalia hali yangu haikuwa sawa, so nikawa mtu wa nyumbani tu. Basi baada kama miezi 4 hivi kupita, nikaanza kubadilika sasa. Hii ni kwamba nilikuwa sipendi kabisa na ndugu wa mume wangu wa mchongo. Kingine, Chris alikuwa ananitegemea, so nikaanza kuona kama kero. Ukiunganisha na yale maneno mpaka kasababisha ujauzito wangu kuharibika, nikajikuta nikaanza kujenga chuki ya wazi wazi kwa Chris. Akienda chuo akirudi anakuta msosi hamna. Akiniuliza na mjibu maneno makali mpaka anaamua kukaa kimya. Basi bwana, siku moja natoka zangu sokoni na kukutana na mama mzaa chema, yani mama yake Chris. Ah, mama shikamo. Nilimsalimia lakini aliishia kunitazama tu huku akinibinulia mdomo. Kwa kuwa namheshimu huyu mama, hivyo nikaamua kutulia tu. Yule mama, yani aka mama kizaa chema wangu, aliniangalia kwa muda kana kwamba ananidai, kisha akazungumza. So unajisikia raha sana kuona kijana wangu anakuhudumia wewe tu na kusahau mimi mama yake. Sikuwa naelewa chochote anachozungumza, so nikauliza, ah mama, unamaanisha nini? Eti mama yako hiyo kwa hiyo. Unadhani mimi naweza kuzaa mtoto kama wewe? Usijielewa. Maneno yake yalikuwa makali, ilikabidi nijikaze tu. Unajua mama, mimi nashindwa kukuelewa unachozungumza. Kama mwanao anakupa pesa hizo, pesa anatolea wapi ikiwa hana kazi nyingine ni mwanachuo? So unaongelea mwanao yupi? Usijifanye hujui, sawa? Wewe ulishaona wapi mwanamke anamhudumia mwanaume? Yaani siku zote hizo nikimuomba mwanangu pesa ananinyima, kumbe anakupa wewe. Na kibaya zaidi, ukambebea mimba ukazani kwamba anaweza kukupenda mazima. Nikwambie tu unajidanganya. Chris wangu hawezi kukupenda wewe mwanamke mmoja hivi ambaye huolewi. Na nikwambie tu, kati ya vyote ambavyo ulijichanganya basi ni kubeba ujauzito wa Chris, na mie kwenye huruma sina kabisa. Yaani kila siku narudia kuongea kauli ile ile kuwa kwenye huruma mie ni shaferi. So nilichofanya ni kutoa hiyo mimba yako ambayo ulikuwa unajiringia. Na unajua unajiuliza kuwa nimeitoaje, ila jua kuwa niliitoa. Na kama ukiendelea kumng'ang'ania kijana wangu, kuna jingine litakuja ambalo ni kubwa zaidi ya hilo. Hivi we mama una akili kweli? Yaani unatoa mimba ya mwanao kwa ajili ya pesa, sio? Nikwambie tu, huyo mwanao hana hata senti. Na kama ulikuwa hujui, hata ada yanamlipia mimi. Sasa nipandie kichwani uone namna ambavyo nitawasambaratisha wewe na hiyo familia yako, mbwa wewe. Kwa kweli nilikuwa nimechafukwa hatari kusikia kwamba huyo mama ndiye amehusika kutoa ujauzito wangu. Nilijikuta nikimchukia Chris, tena chuki tu. Chuki ambayo nimejengewa na mama yake ndani ya dakika moja. Nilishika njia na kuondoka huku nikimwacha yule mama ananitazama. Nimefika nyumbani nikiwa na jazba kubwa, nikamkuta Chris akiwa amekaa anacheza game. Nyie, nilimlukia na kuanza kumtwanga mangumi makubwa makubwa. Nilikuwa nampiga huku nalia, yeye ananichukulia matani, maana mimi na yeye tumekuwa watu tukigombana toka ujauzito wangu utoke. Nimekuwa nikimpiga kila mara. Sasa na hapa na akachukulia labda bado nina hasira na yeye, ila ukweli nilikuwa namaanisha. Chris, yani wewe kunifanyia hivi kweli? Nilikuwa nazungumza huku nampiga, machozi yananitoka kama mvua, navuta kamasi alafu naendelea kulia. Mima, sielewi unaongea kuhusu nini? Chris, naomba tuachane. Ukweli kufikia hapa siwezi kuendelea. Tuachane kabisa. Are you serious baby? Yaani tuachane kweli jamani? Chris, nimesema tuachane, siwezi. Huyu kaka aliniwahi hata kabla sijamaliza kuongea, akaanza kunipiga denda. Nyie mnaitwa romance. Hilo hilo. Na namna alivyojua kukisi, we nilijikuta nikitulia tu. Chris aliendelea kunikisi kwa namna nyingine, nikianza kumpa ushirikiano. Lakini nilivyokumbuka maneno aliyoniambia mama yake, nilimsukuma. Shida nini bebe? Au ndo umeanza visebengo vyako eh? Chris aliniuliza kwa matani huku akinifinya vile vimashabu vyangu, lakini nikampiga mkono wake. Sikia Chris, mie naomba tuachane tu kwa amani kabisa. Kufikia hapa nimechoka, nimechoka sana. Mama yako ananitukana mimi na kuniambia maneno. Oh, amesema kwamba tuachane sio? Ndio. Okay, sasa kwa kuwa tumenunua hivi vyote lazima tugawane. Na katika vitu sipendi, basi ni kumsema mama yangu vibaya. Kwa hiyo kwa amani tu, nisije nikakupiga bure, nimeona nikuache uende kama roho yako inavyotaka. Sawa tu. Nilisema huku nikilia. Nyie, maumivu yalikuwa yananiuma mpaka ubongo. Nilihisi unataka kuyeyuka kabisa.
Kwa kweli huyu Chris nampenda, alafu nampenda tena. Basi Chris alichukua mashine na kuanza kukatakata vitu huku analalamika tu. Basi ndio ilivyokuwa kama mwanzo nilivyowaambia kuwa wakati tunaachana tulizagamuana sana, yani tulifanya vile kwa kuagana kabisa. Na namshukuru Mungu kwa huo mwaka mmoja toka nizagamuriwa na Chris sijafanya tena. Labda Chris, ila kwa upande wangu kitu kimeanza kujiziba. Basi tuliendelea pale tulipoishia. Baada ya kukumbuka yale yote yaliyotokea huko nyuma, nilishusha pumzi ndefu na kuivuta tena kwa mkupuo. Kisha nikatoa simu na kumpigia kaka yangu kuwa siko sawa. Kaka yangu ni mwelewa mno, so akakubali. Basi nikamwamuru dereva ageuze tena gari ili kunipeleka nyumbani. Upande wa Chris na msaidizi wake, baada ya kuona gari nililopanda linarudi lilipotoka, na wao wakaunga msafara kwa kugeuza gari. Yani walikuwa kama wehu vile. Da, sijui alikuwa anaelekea wapi tu. Kwa kweli heka heka za wanawake ni nyingi sana. Chris alizungumza. Bosi, unajua mimi nashangaa sana. Mayunga naye akaanza kumuuliza bosi wake, kwa nini? Kwa sababu nakuona unajichosha kwa sababu yake. Unajua wanawake ni wepesi sana kuwatongoza tu wanakubali. Ila sasa we naona ambavyo unasumbuka kwa huyu Mima. Si umwambie ukweli tu. Ukweli gani? Kuwa unampenda. We uone umeanza kuwa kama chizi. Mayunga, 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 Mayunga. Naona umeanza kunitafuta sasa. Ah, samahani bosi. Siku nyingine nisisikie hii kauli tena. Yaani nikisikia sitaangalia kuwa mimi na wewe ni marafiki. Samahani bosi. Mayunga aliamua kuomba radhi na safari kaendelea. Chris alibaki kujiwazia kwenye akili yake. Hivi ni kweli nimekuwa kama chizi? Inawezekana kweli, maana mambo yangu hayaeleweki kabisa. Chris alijiwazia kimoyomoyo kisha akamwambia Mayunga, naomba unipeleke tu nyumbani. Sawa bosi. Mayunga akasimamisha gari pembeni ili ageuze gari, lakini wakati huo kwa upande wangu ndio nilikuwa nimefika ninapoishi. So nikashuka hapo. Chris aliweza kuniona na kujua kuwa mie nakaa pale. Subiri kwanza, subiri, alisema Chris huku akifungua mlango kisha akashuka. Unasikia eh? Nisubiri hapa nakuja, Chris alimwambia dereva wake, kisha akaanza kupiga hatua kuelekea sehemu ninapoishi. Hakukuwa mbali na pale alipopaki gari yake. Chris alisogea mpaka akafika kwenye chumba ambacho ndio nilikuwa ninaishi na nimepanga chumba na sebule. Akajiuliza agonge au aende. Upande wangu nilikuwa najisikia vibaya, ni baada ya kukumbuka matukio ya nyuma. Nilijikuta tu sikuwa sawa, kichwa kilikuwa kinaniuma na nilihisi kama joto la mwili linapanda. Sina haja kumfuatilia mwanamke ambaye alinikataa na kusema tuachane, alijisemea Chris akiwa nje ya mlango wangu, kisha akageuka na kuondoka zake. Sasa mie huku kwangu mambo yalikuwa magumu, nilijikuta tu nikiwa sina nguvu kabisa. Mwili ulichemka kama jiko la mkaa, nilijihisi kufa kabisa. Muda huo ni saa 5 usiku, bado nasumbuka kitandani. Nikaona nipige simu kwa mamu warau aje anisaidie kunipeleka hospitali, lakini simu yake haikupokelewa kabisa. Nikampigia na kaka yangu, na yeye ndo kabisa simu ilikuwa imezimwa. Nikahisi kufa kabisa. Upande wa Chris alikuwa zake amekaa anakunywa waini, huku anakumbuka namna ambavyo tulikumbatiana ile siku na kutaka kuzagamua na ofisini. Sijui nifanye nini ili nimsahau huyo binti, pamoja na yote anonifanyia, lakini kwa nini nafanya vitu vya kumuumiza? Chris alijiuliza, lakini muda huo huo simu yake iliita kuangalia ni nani ndo alikuwa anampigia. Akacheka kwanza, kisha akaichukua na kuitazama namna anavyoita, kisha akapokea. Hatimaye leo umenipigia, Chris alizungumza pale alipopokea simu. Chris, niliita kwa taabu, jambo ambalo lilimfanya Chris asimame kidogo kwa mshtuko. Mima, uko sawa? Chris, naumwa. Njoo nyumbani kwangu tafadhali. Okay, nakuja. Nisubiri hapo. Usitoke nje, sawa eh? Sawa. Mkisikia kuweuka ndio huko sasa. Chris wa watu alijikuta kitoka akiwa amevaa pensi tu, huko juu akiwa kifua wazi na kuingia kwenye gari, kisha akaiondoa kwa spidi huku akimwacha Mayunga na mshangaa. Mapenzi mwanaharamu kabisa. Yaani kumfanya Chris atoke kifua wazi. Mayunga alijisemea huku akicheka, kisha karudi kwenye chumba chake huku akiendelea na kuongea. Yaani bora nikabaki kuwa single tu, maana sio kwa kuweuka huko. Alafu muwe kila siku mnakazaniana, umwambie yeye anazungusha zungusha tu. Kuna siku akija atanililia hapa, sitamsaidia. Mayunga aliendelea kujiongelesha. Hata hivyo yanihusu mie. Mpenzi wangu ni pombe tu na sabuni basi. Hata nikikaa miaka 2 bila kufanya, si sabuni ipo bwana.
Ila Mayunga, wacha nicheke mie. Mayunga huyu alikuwa anaongea tu, mwisho usingizi ulimpitia. Upande wa mwamba Chris alikuwa anaendesha gari kama ana akili nzuri. Na vile ulikuwa ni usiku wa saa 5 na magari yalikuwa yamepungua barabarani, so aliendesha bila usumbufu. Mwisho alifika nyumbani kwangu. Na vile nilikuwa nimejifungia kwa ndani, issue ikaanzia hapo. Tena kunyanyuka kwenda kufungua mlango siwezi, maana sikuwa na nguvu kabisa. Mimah, fungua mlango, nimeshafika, Chris alizungumza na nilikuwa nimemsikia vizuri kabisa, ila kisanga kwenye kunyanyuka sasa. Mimah, we Mimah. Chris aliendelea kuita lakini kimya. Nilikuwa namsikia kumuitikia sasa. Mimah, Chris aliita kwa sauti ya kutaka kulia. Ikabidi nijikaze na kukusanya nguvu zangu zote ili walau nimuitikie japo kidogo. Chris, nipo ndani ila siwezi kunyanyuka kitandani. Mwili hauna nguvu na kichwa kinaniuma sana, nilisema, kisha nikakaa kimya, sikuzungumza tena, maana hizo nguvu sikuwa nazo tena. Mimah, jikaze, fungua mlango, jitahidi hata kunyanyuka kwa kutumia vitu vilivyomo humo ndani, Chris bwana aliniambia karibu kabisa na dirisha. Ikabidi nifuate ushauri wake, nikajikaza na kunyanyuka. Ila nasimama tu nikaporomoka tena kushuka chini, kiasi kwamba Chris alisikia kishindo huko nje. Mimah, aliita kwa mshtuko mkubwa na kusogea mlangoni. Akaanza kuvunja mlango, akiona liwalo na liwe tu. Alitumia kama lisaa limejaa. Akawa amefanikiwa kuutoboa katikati na kuweza kufungua kitasa cha kule ndani na kuingia. Alinikuta nikiwa najitambua vizuri tu, ila shida sasa nimekodoa macho kama nimekufa vile, macho yapo juu alafu meupe. Haraka haraka alinibeba na kunipakiza kwenye gari lake, kisha akanipeleka hospitali. Kwa kuwa hali yangu ilikuwa mbaya, niliingizwa chumba cha wagonjwa mahututi na kuanza kufanyiwa matibabu mara moja, huku Chris akizunguka zunguka nje ya mlango. Bro, vipi? Inaonekana mgonjwa wako anaumwa sana. Kuna mkaka alifika pale na kumuuliza Chris baada ya kumkuta akiwa kwenye hali ile. Sikia bro, unaweza kwenda na kuendelea na kazi yako huko ya kuhudumia wagonjwa, ya kwangu ya kuhusu, Chris alisema kwa hasira. Basi mkaka wa watu akaondoka zake huku akigeuka geuka kumwangalia Chris namna alivyokuwa amevaa. Maskini, inaonekana kuwa alikuwa anamzagamua mtoto wa watu na akasababisha mpaka mlete hapa akiwa hajitambui. Dunia hii haina huruma kabisa. Yule kaka alikuwa anajiongelea tu huku akiendelea na kutembea. Basi bwana, siku hiyo usiku kaisha. Huku kwa upande wa Chris alishinda na zunguka zunguka tu. Alfajiri ya saa 11 daktari alimuita kwa ajili ya kumpa ripoti ya maendeleo yangu. Kijana, kwanza nikupe hongera kwa kumwaisha mgonjwa wako hapa. Asante sana dokta. Vipi hali yake kwa sasa? Naweza kusema kwamba anaendelea vizuri kabisa. Kitu ambacho alikuwa amepungukiwa ni damu na tumemwekea kidogo ambayo tulikuwa nayo. So kama wewe upo tayari unaweza kwenda kumtolea. Nimekuelewa dokta, ila mjamwekea damu ya kumwathirika kweli? Hatuwezi kufanya hivyo, tumemwekea damu salama na hapa hospitali hatuna damu ya mtu aliyeathirika vivyo. Basi sawa, mie nipo tayari, ila nashukuru sana dokta. Ni jukumu letu kama madaktari kuhakikisha watu wanakuwa salama. Anyway, unaweza kuvaa hii hapa shati, maana toka umefika hapa na kuona unazunguka zunguka tu na dokta, alisema yule dokta huku akimpa shati fulani hivi la dokta ili walau afiche hicho kifua chake. Basi Chris alipokea ile shati kisha akasaini pale kwa ajili ya kunitolea damu. Kisha akaingia kwenye wodi ambayo nimo nilikuwa na kusimama pembeni yangu huku akinitazama kwa macho ya huruma. Mimah, pole sana kwa unayoyapitia, ila Mungu yupo, utapona, aliniambia. Kwa kuwa nilikuwa najitambua, nikaishia kutabasamu tu. Basi akalala kwenye kitanda ambacho kilikuwa jirani na mimi, kisha zoezi la kutoa damu likaanza. Ilichukua kama masaa 2 hivi, nikawa nishawekwa damu na mambo yakawa sawa. Itabidi mimi nirudi nyumbani. Nimempigia simu shoga yako, anakuja kukuangalia, alisema Chris pale tu alipohakikisha kuwa nimewekewa damu. Sawa, lakini vipi kuhusu nyumba yangu? Ila wewe nawe, badala ya kuwaza hali yako kwa sasa, unawaza nyumba, vitu ambavyo unaweza ukafa ukaviacha. Hebu jali afya yako kwanza. Ilibidi nikae kimya huku nikiwaza namna ambavyo wezi walifaidi vitu vyangu. Basi bwana Chris aliondoka na kuniacha pale hospitali. Baada ya Chris kuondoka, mamu akawa amefika pale na kunijulia hali. Aliuliziwa wodi ambavyo nilikuwa nimelazwa na alielekezwa. Upande wangu nilikuwa nimelala huku nikiwaza tu vitu vyangu, na muda huo huo mamu akawa ameingia pale na kunikuta nikiwa nimelala lakini nikiwa macho. Shida nini shoga yangu? Mamu aliuliza huku akisogea kukaa karibu yangu. Naumwa dia, Kwani Chris wakati anakupigia simu amekwambiaje? We naye kama unampenda huyo ex wako si useme tu. Mimi huyu uniite mbwa nimekaa pale. Achana nayo ehe. Nani aliyekuleta hapa ikiwa huna jirani yoyote pale kwako? We acha tu. Si Chris ndo alikuja kunisaidia. Mwe? Ndiyo. Basi stori za hapa na pale ziliendelea. Na kwa mam aliniletea breakfast, nilipiga pale kama sio mimi ninayeumwa. Basi muda ulienda, ilipofika saa 4 hivi Chris akawa amefika. Ikabidi mamu atoke kutuachia uwanja maexisie. Nyie nilishangaa kumuona Chris akiwa amekuja amebeba kapu ambalo linaonekana tu lina manjumati mule ndani, hakuna kingine. Unaendeleaje? Chris aliniuliza huku akiweka kikapu chini. Nikamtazama na kuzungumza. Kwa sasa naendelea vizuri, naweza kwenda nyumbani. Ili iweje? Sikukaa au, alafu sina amani kabisa. Najua wezi wameingia ndani na kuiba vitu vyangu. Acha waibe tu, utakuja kukaa kwangu. Are you serious? Yaani mimi nikae kwako? Sitokuona nifanyia usigero wewe. Acha maneno mengi, nyanyuka ule. Nimeshiba. Umekula wapi? Wewe jua kuwa nimeshiba basi. Usiniambie kuwa mwanaume wako amekuletea chakula. Chris aliniuliza huku akionekana kuwa na wivu. Kwa kuwa nilipanga kumkomesha, nikamjibu bila wasiwasi. Ndiyo, kwani ulitakaje? Ah, hapana, ningejua tu, nisingekatisha usingizi wangu na kuja kukusaidia wewe mtu ambaye hujali chochote kuhusu mimi. Na nikwambie tu, hutoniona tena na kuwa karibu na wewe. Kingine, hizi sijui kukuita bila sababu ya msingi imeishia hapa. Na ninachokuambia tu, ubaki salama. Alisema Chris na kunyanyuka ili kuondoka, nikamuwai. Na chakula chako unamwachia nani? Hicho takimwaga mwenyewe kwenye dustbin. Sina huo muda, nitatuma mtu aje kukimwaga. Alizungumza huku akiondoka. Baada ya Chris kuondoka, akaingia mam akiwa amefura kwa hasira, jambo lilinipa wasiwasi. Mam aliingia akiwa amechukia sana na haikuwa kawaida yake, jambo ambalo lilinifanya nibaki na mshangao tu. Hivi we Mimah, una akili timamu kweli? Kivipi? Na kwa nini unaniuliza hivyo? Nilivyosikia ni kweli. Yaani mtu anakusaidia kila kitu, ametoa mpaka damu yake, lakini bado namuona hafai, sio? He, yamekuwa hayo tena. Unajua Mimah, we hujielewi ujue. Badala yake ya kutoa shukrani unamfanyia mtu ajisikie vibaya. Kulikuwa na haja gani ya kukataa chakula chake au kumwambia vile? Kwani we nani aliyekwambia? Si nilikuwa hapo mlangoni. Nimesikia kila kitu. Mimah, nikwambie tu kweli, Chris anakupenda na ndio maana unamuona hapa. Angekuwa mwanaume mwingine sidhani kama angekufanyia hivi alivyokufanyia Chris. Sema nini Mimah? Umeharibu kila kitu. Umefanya jione hana umuhimu kwako, yani da see. Mam alikuwa analalamika tu. Sele unaongea nini? Utanielewa tu, alisema mam, kisha akasogelea kapu na kufungua. Nyie, harufu nzuri ya chakula ilikijaza chumba kizima na kujikuta tu nikitamani kile chakula. Amepika yeye au kuna mfanyakazi wake ndo amepika? Nilimuuliza mam. Wewe unaniuliza mimi kwani naishi naye? Si ukamuuliza yeye huko? Nilisha kuguna tu, maana mam alionekana kama ana hasira hivi. Basi bwana, nilijifanya kuwa nimeshiba, lakini nilikula kwa kasi. Chakula kilikuwa kitamu na kilipikwa kwa upendo wote, yani kilionekana kimepikwa kwa upendo wa hali ya juu sana. Baada ya kula na kushiba sasa, mambo mengine yakaendelea. Kwa kuwa nilikuwa nimepata nafuu, niliruhusiwa kurudi nyumbani. Nikiwa na shoga yangu, tulirudi nyumbani na kukuta nyumba ikiwa na walinzi kama watano hivi wakizunguka zunguka nyumba. Kwanza nilishangaa imekaaje kaje. Nilisogea ili kuangalia kama vitu vyangu vipo sawa. Kweli bana, vilikuwepo. Ina maana Chris alituma watu waje kulinda vitu vyangu? Nilijiuliza. Unaona sasa, yani mtu anakufanyia vitu vizuri bado namjibu ovyo ovyo. Hey mam, kwani nilikuwa najua bana. Alafu kingine nimekwambia kuwa sielewi chochote. Sawa basi siongei tena, alisema mam na kunyanyua baadhi ya vitu tulivyokuja navyo. Akaingia ndani akaniacha mie sielewi kabisa. Madam, tumeambiwa kuwa tuangalie nyumba yako mpaka pale utakapokuja. Kwa kuwa umekuja, basi wacha sie tuende. Nikiwa najiuliza pale, kuna mlinzi kati ya wale watano alikuja na kuniambia. Nikamuitikia sawa, wala sikutaka maneno yawe mengi. Kisha nikaingia zangu ndani na wale walinzi wakaondoka zao. Haya bwana, maisha yalianza rasmi huku naishi na damu ya Chris, damu ambayo ilijua kuniendesha, maana nilijikuta nikianza kumwaza Chris kila dakika. Hata nikiwa nakunywa maji na muonya kwenye glasi. Kweli bana, ikafika wakati nikaanza kumuota kabisa, na kipindi chote hicho nilipewa likizo. So kazini sikuwa naenda ili niweze kutumia vizuri matunda na mboga mboga za majani.
Bwana, kwa muda huo niliokuwa naye pale nyumbani nilijiona mnyonge na sikuwa na raha. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, niliamka zangu na kujiandaa ili kuelekea kazini. Mkumbuke kuwa likizo yangu ilikuwa imeisha, ila mie niliamua tu kwenda ili kumuona Chris wangu. Basi bwana, siku hii nilipigilia nguo za maana, yani mpaka mimi nilijiona kuwa nimependeza kabisa. Ewa, hapa sasa Chris akiniona najua achomoki kabisa. Niliongea huku nikijipuriza unyonyo wangu, kisha nikabeba funguo zangu za gari, nikatoka zangu na kuelekea kazini. Lengo ni kwa surprise wafanyakazi wenzangu. Basi bwana, niliendesha gari kwa kasi ili nifike haraka. Yaani nilikuwa na kimwemwe cha kufika haraka. Bwana, kwa uwezo wa Mungu nilifika salama kabisa na kupaki gari yangu pembeni, kisha nikashuka kwa mashauzi ya hali ya juu na kuanza kuingia ndani ya hiyo kampuni. Nilipishana na wafanyakazi wenzangu wengine wakinipa pole kwa kuugua, wengine wakinibinulia mdomo, lakini sikuwajali. Mimi nilimwaza Chris wangu tu. Nikiwa natembea nikakutana na shoga yangu Laura. Si mnamkumbuka bwana? Basi Lola baada ya kuniona akaja na kunikumbatia. Ah, Mima ni wewe? Kwani nimebadilika? Hapana, sema umependeza sana. Alafu sikutarajia kama utakuja leo. Ni kweli, ila kwa kuwa nipo sawa nimeamua kuja tu kwa sababu nilikuwa mnyonge kila muda. Ninawamisi sana. Walai hata sie tumekumisi, ila kama mimi sasa ndo kabisa mwe wewe tena. Tukiwa tunaongea pale, Chris akawa amepita pale, na kibaya zaidi alipita na mwanamke ambaye niliwahi kumuona amemposti status yake. Kilichonichanganya ni kwamba walishikana kimahaba na walikuwa wakionekana kuwa na furaha. Chris alinipita kama anioni, na kilichonikela sasa ni yule demu wake akanipiga kikumbo. Hivi watu wengine sijui wanatuchukulia sio wafanyakazi mbwa au kinyesi. Yaani kama huyu dada simpendi. Alizungumza Lola pale, Chris na yule dada baada ya kufika mbali. Kwa upande wangu nilikuwa naumia ndani, najua mwenyewe kabisa. We Mima, mbona umepoa hivyo? Ah, nipo sawa. Sema kuna kitu nilikuwa nakiwaza hapa. Niliongea huku nikijizuia kulia. Shoga, mbona kama unataka kulia? Nipo sawa Lola. Kwani walioambatana na bosi ni nani? Nitajuage wapi na wapi mie? Ila nasikia kuwa ni mchumba wake. Moyo ukafanya paa. Hivi nini lakini hiki? Kwa nini tena naruhusu kuumia kwa mara ya pili kwa mwanaume yule yule? Okay, basi sawa, wacha mie niende ofisini kwangu. Nilimuaga Lola na kuondoka zangu. Maumivu niliyokuwa nayo yalikuwa makubwa mno. Sawa, alikuwa na haki ya kuwa na mwanamke, lakini mie bado nampenda, tena nampenda mno. Nifanye nini mimi jamani? Hapo sasa ndo nikakumbuka maneno ya mamu ambaye alikuwa ananiambia ile siku hospitali. Nilibaki nikijilaumu kwa kumjibu vibaya mkaka wa watu. Basi bwana, nilielekea mpaka kwenye ofisi yangu na kumkuta yule mwanamke ambaye nilimuona akiwa na Chris. Hivi hawa wanataka nini kutoka kwangu jamani? Za asubuhi nilimsalimia yule dada, akabaki ananilembulia tu huku akiniangalia kwa macho ya dharau. Kwa kuwa sikuwa sawa, hivyo nikawa mpole, maana ukiangalia huyu ni mpenzi wa bosi wangu, so natakiwa kumheshimu tu. Samahani dada, hii ni ofisi yangu, nilizungumza, na muda huo huo akawa ameingia Chris, akanipita kama nioni vile na kwenda mpaka kwa huyu mpenzi wake na kumpiga busu moja matata sana mbele yangu. Ili kukwepa nisione, nikageuka na kutegea mgongo, kisha nikazungumza. Mnaweza kunipisha nifanye kazi? Yule mpenzi wa Chris akasema, mbona tukutambui hapa? What? Nilisema, kisha nikigeuka kwa mshangao na kumwangalia huyo dada, alafu nikamwangalia Chris. Mnajua mie sielewi kabisa. Yaani hamnitambui hapa huku nimesaini mkataba wa miaka 3. Huo mkataba uliosaini ukiwa usingizini. Nikwambie tu Mima, nilifanya vile ili ubakie kwa hizo siku 2-3, na lengo langu ni kufanya uumie basi, alisema Chris huku akipapasa papasa mapaja yule dada ambaye alivaa nusu uchi, yani kama kiinama basi tunaona yaliyomo ndani. Kwa upande wangu kama kuumia kweli niliumia vya kutosha, hivyo sikujishughulisha hata kumjibu wala kutoa machozi yoyote, nikaonekana kuwa naweza kujisimamia mwenyewe. Hivyo nikageuka ili kuondoka, lakini Chris akazungumza, kama unaondoka hapa hakikisha urudi tena kwenye hii kampuni. Nikageuka na kutabasamu tabasamu la uchungu na kuzungumza, itapendeza sana kama umerahisisha. Kumbuka toka awali nilikwambia kuwa kuhusu kuacha kazi, so kwa sasa niko huru. Sasa unaweza kubaki na kampuni yako. Nilizungumza kisha nikafungua mlango na kuondoka zangu. Njiani nilikutana na Lola, akaanza kuniuliza uliza, ila sikumjibu.
Nikapitiliza na kuingia kwenye gari langu, kisha nikaondoka zangu kwa mwendo wa kasi. Huko ofisini sasa, baada ya mimi kuondoka, Chris alijitoa kwa yule dada, kisha akasogea dirishani na kuniona namna nilivyokuwa naliondoa gari. Ameondoka kweli? Chris alijiuliza akiwa amini. Baby, mbona sikuelewi? Yule mdada alimuuliza Chris. Ambacho kielewi ni nini? Na pia sikuelewi vile vile. Chris alizungumza kisha katoka, akimwacha mpenzi wake aelewi chochote. Upande wangu niliendesha gari mpaka kwa shoga yangu mam. Nilipofika nikashuka hata kabla gari haijasimama vizuri, kisha nikaingia ndani huku machozi yakimwagika. Imagine muda wote huo nimejikaza mpaka kufika, ndio akawa yanamwagika sasa. Yes, naweza kusema kwamba nilijikaza mbele ya Chris ili kuonekana kuwa mie naye ni mwanamke kweli, sio wanawake wale kidogo tu wanalialia. Ila upande wangu nilijikaza mpaka kufika kwa shoga yangu. Ndio nikaruhusu machozi yatoke, na nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Nyumba iligeuka kilio changu, nililia sana huku mamu akiwa ananibembeleza tu. Mimah, siwezi kukulaumu ila ujifunze kupitia hili. Ila mie najua kuwa Chris anafanya hivi ili kukuumiza. Hapana, hapana, haiwezi kuwa hivyo. Nimemwona kabisa kwa macho yangu kuwa yuko na mpenzi wake na hata wafanyakazi wanajua. Niliongea huku nalia, nyie mapenzi yasikieni tu jamani. Narudia tena, yasikieni ndugu zangu. Hii kitu inauma kabisa, naomba yasikukute ndugu yangu. Basi, basi mamangu, relax. Mimi nitaenda kuzungumza naye. Hakuna haja. Kama ameamua kunifukuza kazi ni sawa tu, nitapambana. Lakini usije kumwambia chochote kuhusu mimi. Hata akikuuliza, sihitaji umwambie kuwa wapi nipo. Yaani jifanye kama hujui, la si hivyo tutakosana mamu. Sawa shogangu, mimi mwenyewe nimeumia na ninakuahidi sitakuangusha. Sawa, walai naumia sana mamu, naumia mno. Pole jamani. Niliendea kulia. Basi siku hiyo nilishinda nikiwa ndani kwa mamu, na vile shogangu anajiweza, awe niliondoa stress kwa muda kwa kushushia Pepsi baridi kwanza. Kisha baada ya hapo usingizi ulinipitia na kulala kama nimekufa vile. Wiki moja ilipita huku nikiishi kwa shogangu, na niliwaza kuwa vile vitu vilikuwa kule ghetto, vile vitu vilivyopo kule ghetto niende nikavitoe nihamishe hapa, maana kuna kazi nilikuwa nimeipata. Na hii kazi nilitafuta na shoga yangu mam, na kazi yenyewe ilikuwa ni ya kwenda usiku, so niliogopa kuibiwa vitu vyangu. Basi bwana, nilifanya kila jitihada na vile vyombo vikawa vimeletwa pale, na kwenye hiyo wiki sikutoka nje kabisa. Na vile shoga yangu alikuwa na nyumba kubwa ya geti na ina kila kitu ndani, so sikuwa na shida kabisa. Haya sasa, kilichokuwa kinakusumbua kwa wewe kushindwa kuanza kazi ni nini? Sasa tumeshamalizana navyo. Kinachofuata ni kwenda kununua hizo nguo basi. Ikiwa ni majira ya mamu, aliniambia, na muda huo huo simu ya mamu iliita. Mamu alichukua na kucheki mpigaji. Nani? Nilimuuliza. Chris. Anataka nini kwani? Sijui, ngoja nimsikilize. Basi mamu akaweka loudspeaker na kuanza kuongea naye huku mie nasikiliza tu kama sipo vile. Mambo, Chris alimsalimia mamu. Poa za wewe? I'm good. Uko wapi sasa hivi? Ah, niko home. Vipi? Nahitaji kuonana na wewe hapa Mlimani City. Vipi, naweza kuja? Chris aliuliza. Mimi na mamu tukatazamana. Anataka nini huyu? Nilimuuliza mamu kwa sauti ya taratibu, akanijibu kwa ishara kuwa hajui. Okay, nakuja sasa hivi, alizungumza mamu, kisha akakata simu na kunigeukia. Kama ambavyo ulivyosikia hapa shoga, Chris ananiita na sijui hata na shida gani. Acha niende nikamsikiliza. Okay sawa, basi uwahi kurudi. Si unajua mimi muoga na kuahidi sitachelewa. Okay bebe. Basi mama akachukua koti lake ambalo huwa anatumia kujikinga na baridi, kisha akachukua na funguo ya gari na kutoka, huku akiniacha mimi nazunguka mle ndani. Maana kwanza nilikuwa naogopa kutokana na usiku huo, lakini pia nilikuwa na wasiwasi sana kuhusu mamu. Upande wa mamu, baada ya kufika Mlimani City, kweli alimkuta Chris akiwa amekaa huku anamsubiri. Nimekukalisha sana eh? Hata hamna, umewahi bwana. Unaweza kukaa. Sawa, lakini ufanye haraka maana mimi nimeacha mtoto kule nyumbani. Sawa. Hivi yule shoga yako yuko wapi? Shoga yangu yupi? Maana mie nina mashoga wengi sana. So wewe unaongelea yupi? Si yule mcharuko charuko anayejiita Mimah? Ndio ulichoniitia hapa? Mpaka nikaacha kazi zangu za maana na kuja kukusikiliza, kumbe unaniambia habari za huyo? Sina haja kukukera, lakini ni jambo la msingi sana Nina wiki moja namtafuta simuoni, na hata pale nyumbani kwake alipokuwa naishi nakuta amefunga na kufuri kubwa. So hapa nimekuita kutaka kujua kama yuko kwako au kuna sehemu ulimuona, uniambie maana nina shida naye. Mamu alishakuguna tu, hajui aseme nini, maana mimi naishi nyumbani kwake na kama mjui huyu mamu ni mtu wa huruma huruma tu masaa 24. Please mu, niambie kama umemuona. Ukweli nimemkosea tena pakubwa sana na inahitaji arudi kazini. Da, Chris, sijui hata nikwambie nini. Maana hapa ndipo nasikia unaongea kuhusu Mima. Ila nina wiki moja siwasiliani naye na sijui atakuwa wapi. Unamaanisha kwamba wajui alipo? Naweza kusema hivyo. Aisee, basi sawa, na pole kwa kukatiza kazi zako, lakini pia nashukuru sana. Okay. Basi waliagana pale na kila mtu akaondoka. Upande wa mamu akaingia kwenye gari yake na kuanza kurejea nyumbani. Kwa uwezo wa Mungu alifika mida ya saa 3 usiku hivi, maana aliondoka saa 2 kasoro. Alipofika alinikuta nikiwa nimeanza kupitiwa na usingizi pale kwenye kochi. We binti, aliniamsha huku akinitikisa tikisa hivi. Kwa kuwa nilijua ameenda kwa Chris, fasta nikanyanyuka na kukaa kwa lengo ni kutaka kujua amezungumza nini. Mbona umewahi kurudi hivi? Nilimuuliza. Vitu vyenyewe hata vikuwa vya msingi yani. Mamu alizungumza huku akivua koti lake na kutupia ufunguo juu ya meza. Nilikaa vizuri ili kusikia hivyo vitu ambavyo sio vya msingi. Mshogo wangu, nipe ubuyu mwenzio. Nilizungumza. Ubuyu gani sasa? Alikuwa anakuulizia tu. Moyo ukafanya paa. Hivi mnajua kale ka feeling pale mtu ambaye anampenda akawa anakuulizia, isiyo wazi na kuja ikiwa mahaba mazito lakini pia na furaha, basi ndio ilikuwa kwangu. Aliuliza tena. Tuachane nayo, mimi hujua sipendi kukuona unaumia eh. Alisema mam, so ikabidi nitulie bana. Basi siku hiyo ikapita, na kesho yake asubuhi nilienda kuripoti kazini. Ilikuwa ni kazi ya kusimamia mauzo kwenye baa fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa mpokeaji wa pesa. Ukiachana na hayo, mimi sio mtumiaji kabisa wa pombe wala kinywaji chochote kinachohusiana na kilevi. Basi bwana, maisha yalianza rasmi na nilikuwa mtu wa kwenda usiku tu. Mchana na kuwa zangu ndani, ninauchapa usingizi, maana najua usiku nitaenda kukesha kama mchawi. By the way, ni kazi ngumu, lakini mshahara wake ni mkubwa mno. Naweza kusema kwa ule mwezi mmoja niliweza kufungua duka kubwa la vipodozi. Siku moja nikiwa zangu kazini kama kawaida, kwa mbali nikamwona Chris akiwa amekaa zake anakunywa bia. Mwanzo sikumjali, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea ndipo nilijikuta naanza kumuonea huruma, kwa sababu alionekana kutokuwa sawa na haikuwa kawaida yake kabisa kunywa pombe. Huyu atakuwa na shida gani? Nilijiwazia huku nikipiga hatua na kumsogelea karibu yake. Alivyoniona akanyanyuka na kuja kunikumbatia kwa nguvu sana kiasi kwamba nilikosa hewa. Mima, ni wewe? Oh my God. Siamini macho yangu ujue. Nisamee sana kwa kukufukuza siku ile, kwa sababu naweza kusema ni hasira tu mamangu. Rudi kazini Mima, mi bado nakuhitaji. Alizungumza Chris. Nikajitoa kwanza kwenye kumbato, kisha nikamwambia, Chris, kwanza nisikilize kwa makini. Narudia tena, nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe unafanya vitu vya ajabu ili kunikomoa mimi. Nikwambie tu, mi hivi vitu naviweza sana tu. Kwa hiyo ninachokuomba Chris, kaa mbali na mimi. Na kuhusu kuja hapa, unaweza kuja tu, maana wewe ni mteja kama walivyo wateja wengine. Nilizungumza kisha nikaondoka zangu na kuendelea kumhudumia wateja wengine. Basi bwana, hiyo siku ikapita na siku nyingine ikashika nafasi. Jamani, sijui wanaume huwa hawaelewi nini kwa kweli. Maana mimi wakati natoka pale nyumbani nikamkuta Chris akiwa amepaki gari pembeni na sijui amepajuaje hapa. Naweza kusema labda alinifuatilia usiku. Kwa kuwa sikutaka shobo na yeye, nilimpita kama simuoni vile. Mima, ina maana unioni? Siwezi kupigizana kelele na watu ambao wanajiona sana baada ya kupata utajiri. Lakini Mima, mimi sijaja hapa kwa ubaya. Hebu panda nikupeleke unapoelekea. Hivi Kisi, ukiniangalia unaweza ukazani kuwa mie ni rahisi sana, si ndio? Nimesema hivi, sitaki kukuona unanifuatilia. Mima mamangu, nisamee sana. Ukweli ni kwamba mie bado nakupenda Mima, na nimegundua kuwa furaha yangu ni wewe. Please Mima, kunja moyo wako na usahau vyote nilivyokuwa nakufanyia. Ni hasira tu, hakuna kingine Mima. Hivi unajielewa wewe? Haina haja kukataa na wakati najua kuwa unanipenda. Hebu fuata moyo wako kuwa nini unataka na usije ukajutia kama ulivyofanya kipindi kile. Alikuwa ni mam na sijui hata alituona muda gani huyu. So kitendo cha kuniambia hivyo nikabaki kimya kama sio mimi yule.
Ila ukweli huyu Chris nampenda mno tena sana tu. Mima please nisamehe. Okay, nimekusamehe. Sawa. Lakini vipi kuhusu kuwa pamoja na Mika? Ukweli nimegundua kuwa kipindi kile tuliachana ni kwa sababu ya mama yangu. Nipo tayari kurekebisha makosa yote ila kuliko kukukosa Mima, alisema Chris huku akipiga magoti, na kuna namna nilimuona kabisa nalia. Mima, si mkubalie tu. Vipi kuhusu mwanamke wako? Nilimuuliza nisije kukubali kichwa kichwa tu, na kumbe mwenzangu bado ana mahusiano. Yule hata sio mwanamke wangu, bali nilikuwa nafanya tu hivi ili kukuumiza na kukuahidi Mima, haya yote hatajirudia tena mama yangu. Hivi ulishawahi kuona kwamba mkate ni mgumu mbele ya chai? Wewe, kwa kweli nilipofikia mniite malaya tu, ila mie nafuata moyo wangu nini unataka. Kwa hiyo acha nimkubalie tu mtu wangu, tukazae watoto 10, akati hao watoto mmojawapo tuweze kumpata rais. Au mnasemaje wakuu? Nisiwe mwongo jamani, nilimsamehe Chris kiroho safi kabisa, ikiwa kwamba tumepitia kila aina ya maumivu kwa kuwa Mungu alipanga tuwe pamoja, na kweli limewezekana. Na namshukuru sana mamu kwa kuwa pamoja na mimi. Asante mke wangu kwa kunisamehe. Ukweli bwana, nilikuwa nimekumisi sana. Natumaini tukifika nyumbani si utanipa. Mwanaume mjinga huyu, yani nimetoka kumsamehe tu anaanza kuwaza uzinzi. Sawa baba, nitakupa, nilisema huku tukicheka. Basi tukakumbatiana kwa furaha. Ndugu msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Mima. Usikose katika simulizi zifuatazo, na hapa ni Kijiji cha Hadithi. Mimi ni Jibu Ndala kutokea hapa hapa Kijiji cha Hadithi. Asanteni na kwaherini. Dondosha komenti yako tuendelee kupata burudani. Asanteni.